Wengine wamezunguka kila kona ya nchi hii wakikutaja na majina, wakisema ya kwamba wewe ni mkabila. Siku ya leo waambiwe, shame on them. Shame on you. Gachagua ako hapa sababu ya ndoa ya Mkikuyu na Mluhya. Mpigieni makofi mazuri. Sasa wale ambao walikuwa wanaongea maneno, hasa viongozi wengine wa hapa kwetu Kiambu, waambiwe wakome. Wakati wao wa kwenda nyumbani unakaribia, na hawa raia ndio wataamua. Na mimi, Your Excellency, nikiongea hapa, mimi ni mvillager. Mimi ni kama wewe. Mimi ni kijana wa mtaa. Mimi huwa ninaingiana na hawa raia hivi, watu wa bodaboda, mama mboga, ninasikiliza vile wanasema. Kwa hivyo mimi ukisikia nikisema no, sio mimi nimesema, ni hawa raia wamesema. Wale wengine ambao wananiita majina juu ya kusimama na haki yangu, waambiwe waheshimu raia ambao waliwachagua, wakawapea kura. Hawa ndio wadosi wetu, Your Excellency. Hawa ndio wametuajiri kazi. Hawa watu waliamka mapema wakajinyima, wakatupea kura zao. Hata wengine hatukuwa tunajuana, lakini wakaenda kwa debe, wakatupigia kura, na kura yenu mkapata mkiwa wawili. His Excellency William Samoei Arap Ruto na Riggy G walikuwa kwa ballot moja. Kwa hivyo wale ambao wanasema mambo ya impeachment waambiwe wao ndio wataenda nyumbani, lakini serikali ya William Ruto na deputy wake Riggy G iko imara, na sisi tutasimamia haki ya wananchi hao wa Kenya.
Vile mhubiri ulisema, mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Vile Kathambi amesema, wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukuwe na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura. Tukawaombea kura. Tukaenda mara tano, mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. You know? Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5. Si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tusi yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja. Nisikia mtu mwingine juzi akisema, "Oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa aangaliwe na aombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza?" Analalamika, "Mbona mimi ukija kwangu unanyamaza?" Sasa mimi nasema sasa na mimi nikipigwa si wewe umenyamaza? Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi si mimi nanyamaza tu? Si inakuanga namna hiyo? So wacha tuheshimiane. Na wewe ujue kama nilikusaidia siku ile, utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee, tuendelee. So sisi tutakati tu na tutaendelea kutengeneza urafiki. Na tukiona kazi yako ni mzuri, hawezi tuaibisha kwa raia, tutakuja kukupigia debe. If Charity Kathambi you don't perform, I cannot come here to tell these people to back you up. Nitaaibika. Huwezi kwenda kusema mtu amefanya kazi hajafanya. Inawezekana? Utapigiwa kelele. So wale ambayo wanafanya kazi tutawapigia debe. And I want to confirm huyu Charity Kathambi so far ile kazi amefanya, hata asipofanya ingine nitakuwa hapa kumpigia debe. Because I can see. And that is the way itaenda. So tusaidiane, tusaidiane. So mchungaji, usijali mambo ya hii siasa. It's part of it. It's part of the political process. Politics of betrayal, politics of conmanship, politics of deceit, politics of backstabbing is part of the political process.
And it makes our politics interesting every day. But that does not change the nature of politics. So tutaendelea tu kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. And as we prepare, tukienda hii uchaguzi tunaenda. Hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Naweza kuona watu wamenyamaza. Unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya. Kama hawataki wewe unajua hawasemi. They just keep quiet. Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini? Yeah. But when you hear they are making noise, wangali wako na hope that unaweza rekebisha maneno.
Na hata kama tumeona kumekuwa kukiwa na mabadiliko hapa na pale, niseme hivyo ndio kawaida ya siasa, na siasa hutembea namna hiyo. Nashukuru kwa sababu vijana siku hizi wametulia, sasa hawana vita kali, mpaka wamefanya sisi tukapelekwa DCI huko, tukisemekana ati sisi ndio tuna wafadhili wafanya maneno, tukisemekana sisi ndio tuna mobilize. Nilisikia mbunge mwingine akisema ati hapa Juja ndio kulitoka vijana wengi, lakini nashangaa alikuwa ameketi wapi na alikuwa akipima darubini wapi, akichukua hiyo kamera kwamba watu wanatoka Juja. Kwa hivyo pia wanasiasa wale wanaenda kwa media, unajisahau, unaanza kuropoka maneno hovyo hovyo. Maneno ya kupaka wenzako matope, hiyo sio mzuri. Na nasema vijana tukubali kujenga nchi pamoja na tupatie nchi nafasi, na hata kama kuna mashida ya hapa na pale, tukubaliane kwamba tusonge pamoja na tufanye kazi, na bidii yetu ndio itakuwa itatupatia nafasi ya kusonga mbele. Na niseme mimi mabadiliko ile yamekuwa hivi karibuni, sina shida nayo. Waacha tuje tujenge taifa tukiwa wote. Na kwa sababu baba yako akikwambia hii ndio barabara, si utasema tuende na hiyo barabara? Kwa hivyo utasema kwa muda huu tutakwama hapo kwa serikali. Hii serikali ni yetu, tulipigana tukiitafuta na hatuwezi toka nje tuiwache. Kwa hivyo tutabaki hapo ndani, na bora tuhakikishe watu wetu wanapata haki yao. Tukisonga na huko mbele tutajipanga, si namna hiyo?
Kenya is one, it's a beautiful country, and we are all Kenyans. I saw during the Olympics, everybody was cheering the medalists as Kenyans. But that does not mean because we are all Kenyans, we forget our origin and identity. Si ndio? Much as we are Kenyans and we come together, we must remember that we have an origin, we have identity, we have some traditions, we have some customs, we have some beliefs. And it's also good to uphold our traditions. Much as we come together as one country, as one people, we must always remember that we have an origin, we have an identity.
Watu wetu wameliwa na fisi kwa muda wa miaka 2. Tumewahesabu hao watu ambao wameathirika kwa mambo ya fisi, wamepita watu 10, Your Excellency. Wengine wameumia, wamekatwa miguu, wamekatwa mikono na fisi, wengine wako hai. Na hao watu, maofisa wa KWS, timu yetu ya security ya hapa kwetu Juja, tukiwaita kwa mkutano ndio tuweze kuleta jawabu ya vile tutafanya na hizi fisi, wengine wanasusia mikutano ya our area DCC.